Nilipata bahati ya kusoma shule mbili kwa wakati mmoja. Wazazi wangu walikuwa watumishi wa serikali, kwa hiyo tulikuwa tunaishi Arusha, na nilikuwa nasoma shule ya kimataifa ya Arusha, Arusha School, ambayo kwa wakati huo ilikuwa ina likizo moja ya ziada, ambayo sisi sasa tulikuwa tunabaki nyumbani wakati wenzetu wanaosoma shule za kawaida za serikali wao walikuwa wanakuwa wanaenda shule. Kwa hiyo mama yangu akaniambia kwamba niwe naenda shule sasa ya kawaida ya serikali. Kwa hiyo kwa mwaka darasa la kwanza na la pili na la tatu nilikuwa nasoma shule mbili. Na nilipofika kwenye ile shule ya serikali ambayo ilikuwa ni karibu zaidi na tunapoishi, inaitwa shule ya Sanawari kwa watu wanaofahamu Arusha. Tulikuwa tunaishi kwenye hizi nyumba za serikali karibia na hospitali ya Mount Meru, ni kama dakika 5. Kwa hiyo nikapelekwa hiyo shule, na kwa kweli siku ya kwanza nilipofika shuleni nilishangaa kwa sababu mazingira niliyotoka ya ile shule ya Arusha School yalikuwa bora sana. Ni zile shule ambazo zilikuwa zina farasi, zina swimming pool, zina uwanja wa michezo. Nilipokuja huku Sanawari niliona tu uwanja wa vumbi, kwa kuna migomba migomba. Wale wenzangu wa darasa la kwanza nafikiri kwa kuna baridi, wengine walikuwa hawana sweta, wengine wamevaa viatu bila socks. Kwa hiyo mimi yale mazingira kwanza yalinishtua, alafu kwa sababu nilikuwa nimekuja tu kwa muda, nilivaa ile uniform yangu ya tofauti ya Arusha School. Kwa hiyo watu wanaijua kwa sababu tulikuwa ni watoto wachache tunaosoma hiyo shule. Kwa hiyo kwa kweli nilishangaa, sikuelewa yani wenzangu wana cope vipi. Lakini baadaye nikazoea, lakini nikatamani kama mtoto, nikatamani kwamba haya mazingira wanaosoma wenzangu ambao na mimi sasa ni mmoja wao yawe bora nikilinganisha na yale niliyokuwepo kule shule nyingine niliokuwa nasoma kwa miezi 9. Kwa hiyo mimi nikajisemea moyoni mwangu kwamba kama hii shule kule nakosoma wameweza kutengeneza kwa kuna mazingira mazuri, wanaweza pia kutengeneza hapa kukawa kuna mazingira pia bora, angalau tufurahie kama watoto na sisi tucheze vizuri, sio kwenye vumbi, wengine wawe na viatu na mazingira kama hayo. Kwa hiyo nilisoma hivyo kwa miaka 3, lakini kila nilipofika ile kukompea, kulinganisha kwamba bado kuko vile vile. Yaani nikawa na hamu ya kuwa sehemu ya mabadiliko. Na kama mtoto nilipromise kwamba nataka siku moja nije kubadilisha hii hali. Kwa hiyo safari yangu ya kisiasa ilianzia hapo. Nafikiri ile awareness kwamba kuna kitu ambacho sio sahihi, kwamba hapa ni karibu na nyumbani kwetu, hawa ni watoto wenzangu naocheza nao kila siku, lakini wanakosoma na mimi ninakosoma kuna tofauti kubwa sana. Baadaye niliendelea nikasoma kitaaluma, mimi ni physiotherapist. Nilifanya kazi Moi, nikaendelea nikapata shahada ya pili ya sayansi, nikarudi nchini. Nikapata kazi moja nzuri sana ya kusimamia program ya taifa ya watu walioathirika na ukoma. Na kule mazingira ni yale yale, kwamba mnafahamu ugonjwa wa ukoma, watu walikuwa wanatengwa enzi hizo, na wengi yale makambi yako mbali sana na watu wanakoishi. Na baadaye tiba ukoma ilipatikana na ilitakiwa sasa serikali iangalie hali za wale watu, kuwapa chakula, malazi, na mimi nikawa nawasimamia kwamba wapate huduma bora za kuzuia ulemavu au kurekebisha ulemavu ambao wameupata. Na nilifanya ile kazi kwa miaka 12. Lakini kila nilivyokuwa naenda kwenye hayo makambi, nazunguka nchi nzima, naona kama bado kitu ni kile kile. Yaani sasa naunganisha ile ya Arusha School, naunganisha hao watu, na unafika kwenye kambi, badala ya kufanya ile kazi yako iliyokuleta wewe kama mtaalamu wa afya, unaanza kushughulika na mambo mengine. Yaani unaweza ukawa umefika supervision, wewe badala, kwa sababu wewe umekuja kuangalia wagonjwa wanaohitaji miguu bandia, wanaohitaji kuonana na daktari, lakini wanakukalisha chini, wanakuambia hatuna maji, hatuna mpishi, mpishi alikuwepo ameshastaafu, mlinzi aliyekuwepo alihama, mazingira majani yameota. Sasa unakuta una solve vitu vingine ambavyo wala haviko kwenye uwezo wako wewe kama mtu uliotoka wizarani. Yale yalikuwa ni mambo ya kusimamiwa na mganga mkuu wa mkoa, afisa ustawi wa mkoa, kwa sababu wako kwenye mazingira ya mkoani. Kwa hiyo nikafika mahali nikaona kwamba nimeona vya kutosha, Kwamba hii sio tu bahati mbaya kwamba ninawekwa kwenye mazingira kama haya, ni kitu sasa kinaniambia kwamba ni wakati wa kubadilisha. Kwa hiyo nilipofika miaka 40 nilistaafu utumishi serikalini na kuamua kuwa huru kufanya siasa. Lakini sikuamua tu kwa sababu nilikuwa na taaluma yangu, nilisajili taasisi ya kufanya kazi kama consultant. Kwa hiyo nikaacha kazi, nikatoa notice vizuri ya miezi 3, nikaishukuru serikali kwa kuniajiri, nikaacha kazi. Wakati huo huo ndio chama cha ACT Wazalendo kilikuwa kime